Afisa ustawi wa jamii hapa ametuambia sasa hivi zimeunganishwa nguvu za pamoja ili kusaidia kuwaokoa watoto ambao tunasema wanakaa wapi? Mitaani. Mmemsikia afisa polisi, afisa ustawi wa jamii anasema lengo ni kuwaondoa kwa kuwapa huduma, au sio? Kuwaondoa kwa kuwapa huduma, si kuwaondoa kupitia operesheni zetu za kukamata na kuweka lock up, bali kuwaondoa kwa kuwafikishia nini? Huduma. Huduma ni zipi? Elimu. Huduma ni zipi? Matibabu. Huduma ni zipi? Care, uangalizi. Na hivi vitu vyote lazima vishirikishe jamii kwa mapana yake. Ndio maana tunasema ninyi ambao mnajitokeza kama machampioni kusaidia kwenye jitihada hizi, hakika mnafanya jambo zuri sana katika kuokoa hao watoto waliozagaa kila kona ya mtaa wetu. Ukipita hapa Mwanza hapa kwenye hizi makutano ya barabara, wapo watoto wengi tu, naona wanaomba chakula, wanaomba hela, na ni muda wa asubuhi ambao mtoto anatakiwa kuwa wapi? Shuleni. Sasa lile jambo kwa sisi tunaohusika na mambo ya uhalifu tunalitizama katika tafsiri pana sana. Tunaona hicho kizazi baadaye kinakwenda kuwa sumbufu, na ndio maana tunasema ninyi mliojitokeza hakika mmefanya kazi kubwa na muendelee kuifanya, Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Kampeni hii imeanzishwa kwa sababu pia wizara ipo katika harakati za kulimaliza hili tatizo. Kwa maana hiyo, mkoa sasa upo katika awamu ya tatu sasa, tayari ushakaa na vyombo vya habari ili kuweza kuleta habari kwenye jamii kwamba sasa mkoa upo katika harakati za kuwaondoa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Lakini pia sasa tunakwenda katika hatua ya pili ya kwenda kuongea na viongozi wa dini ili pia kila mmoja awe na ufahamu juu ya tatizo ambalo lipo kuhusiana na watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Lengo letu ni kuwatafutia haki hawa watoto waweze, ili tuweze kuwatengenezea maisha yao salama ya baadaye. Tunapowaishi wakafanya kazi mtaani, tunawakosesha haki zao za msingi, lakini watoto hawa hawajazaliwa mtaani, wana wazazi. Kwa hiyo tuwaombe pia wazazi wahakikishe kila mmoja anafanya jukumu lake la kwanza la malezi. Hawa watoto wote waliopo wanaoishi na kufanya kazi mtaani, hakuna hata mtoto mmoja ambaye ameripotiwa kupotea na mzazi. Hii tafsiri yake ni kwamba wazazi pia kuna